Idadi ndogo ya Wakenya waliojitokeza hii leo kushiriki katika zoezi la mchakato wa kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua ikilinganishwa na hapo jana. Waliojitokeza ambao wamezidi kutoa maoni mseto, baadhi yao wamesisitiza kuwa lazima Gachagua atoke mamlakani na basi pia Rais William Ruto afuate mkondo huo huo.
Hii leo katika shughuli ya pili ya kuwahusisha Wakenya katika mchakato wa kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua, idadi ya Wakenya ambao walijitokeza imekuwa ya chini ikilinganishwa na hapo jana ambapo Wakenya walijitokeza kwa wingi. Hatua ya Mahakama Kuu kuagiza bunge la kitaifa kuandaa awamu ya pili ya ushirikishwaji wa umma katika ngazi ya maeneo bunge ndio ilipelekea kuandaliwa kwa mchakato wa leo. Katika uamuzi wake, hakimu Richard Mwongo alieleza kuwa mchakato wa kushirikisha Wakenya unapaswa kuzingatia kanuni za kisheria. Hapo jana shughuli hii ilishuhudia Wakenya wengi kutoka kaunti mbalimbali wakitoa maoni yao. Baadhi ya Wakenya wanaamini kuwa naibu rais Rigathi Gachagua na mkuu wake Rais William Ruto wanapaswa kujiuzulu. Wengine wanapendekeza kumng'oa naibu rais Rigathi Gachagua pekee, huku wakimtaka Rais William Ruto kutekeleza ahadi zake alizotoa wakati wa kampeni. Wakati huo huo, kundi lingine la Wakenya linaamini kuwa naibu rais Rigathi Gachagua anapaswa kubaki madarakani. Kufikia sasa kumekuwa na maombi kadhaa yaliyowasilishwa bungeni kusimamisha mchakato wa kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua, na hivi punde likiwa ni ombi lililowasilishwa naye naibu rais Rigathi Gachagua mwenyewe. Ombi hilo hata hivyo lilikataliwa hapo jana, ambapo Jaji Lawrence Mugambi alikataa ombi hilo. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.